Rais wa nchi ya Burkina Faso Ibrahim Traore ametunukiwa shahada na Umoja wa Jumuiya ya Nchi za BRICS na kuwa ni rais wa kwanza kutunukiwa shahada hiyo kwa sababu ya kuonesha uzalendo na mapenzi yake ya dhati kwa nchi yake ya Burkina Faso pamoja na nchi za Afrika. Baada ya kupewa shahada hiyo na mwanamama ambaye ni kati ya viongozi wa juu kwenye jumuiya hiyo ya BRICS, pia alifanya mazungumzo kuhusu ushirikiano kati ya BRICS na nchi ya Burkina Faso. Pia uongozi wa BRICS wameahidi kufungua ofisi yao kwenye mji mkuu wa Burkina Faso, Ouagadougou, kwa sababu nchi hiyo ya Burkina Faso pamoja na nchi za Mali na Niger zimekuwa zikifanya kitendo ambacho BRICS wanavifanya ikiwemo kujitegemea. Vile vile wananchi wa nchi za Mali, Niger na Burkina Faso ambao wanaishi nje ya bara la Afrika ambao wanajulikana kama diaspora wamekusanyika na kusherehekea muungano wa nchi zao tatu, na kwenye mkutano huo walikubaliana kuwa inabidi waendelee kuunga mkono maendeleo ya nchi zao hizo kwa kuwekeza kwenye miradi ya kiuchumi ili nchi hizo ziweze kujitegemea na kuwa huru kiuchumi. Pia wakasema kuwa masuala ya chakula kwenye nchi zao hawataki yaamuliwe na watu kutoka London, Washington au Paris. Wakisema kuwa umoja na upendo ndio njia pekee itakayoweza kuwasaidia kutimiza malengo yao na kuleta maendeleo kwenye umoja wa nchi zao hizo tatu. Pia nchini Kameruni kuna taifa linalosema kuwa rais wa Kameruni ambaye alianza kupata uongozi kwenye nchi hiyo akiwa waziri mkuu mwaka 1975 na baadaye kupata urais mwaka 1982 na kuitawala nchi hiyo ya Kameruni kwa miaka 42 hadi sasa na hadi leo hii ambapo amefikisha umri wa miaka 91. Na pia inasemekana kuwa muda mwingi rais huyo anakaaga nchi ya Ufaransa kwa sababu ya kupata matibabu kutokana na magonjwa yanayomwandama kutokana na umri wake kuwa mkubwa. Na kwenye nchi hiyo ya Kameruni ilitakiwa kufanya uchaguzi wa rais mwaka ujao mwaka 2025, lakini bunge la nchi hiyo ya Kameruni limeuahirisha uchaguzi huo hadi mwaka 2026. Pia nchini Kenya kwenye eneo la Embakasi jijini Nairobi kumegundulika kuwa kuna miili ya watu waliokuwa wameuliwa kwenye kipindi cha maandamano na miili hiyo ikatupwa kwenye eneo la Kwale kwenye kata ya Embakasi jijini Nairobi. Kitendo hicho kimeibua hasira nyingi kwa wananchi wa Kenya na hasa Gen Z ambao wameamua kufanya maandamano ya kumtoa Rais Ruto kutokana na mauaji yanayoendelea kufanyika kwenye serikali yake. Pia jijini Nairobi kuna chuo ambacho wanafunzi wameendelea kuandamana kwenye jiji la Nairobi wakitaka haki itendeke baada ya mwanafunzi mwenzao kukamatwa na polisi kipindi cha maandamano na kuuliwa. Pia vijana wa Gen Z nchini Kenya kwenye eneo la Pwani wameanza kuwashikisha adabu watu wanaojihusisha na masuala ya ushoga. Kwa hiyo ni hayo tu kwa Family, tupo pamoja.
Mlete, mlete.
Mwende polisi.
Tulia, vipi baba?
Ulianza hizo mambo lini? Eh?
Mbona unafanya hivyo bro?
Msiue.
Haujafanya?
Nini?
Msiue.
Ah ah. Mother. Mother.
Umewekelewa?
Hatunawekelewa.
Unasema uongo?
Tuite mwenye umefanyia hivi. Hapa hivi akisema ni kweli tukupigia hapa.
Tumuite.
Eh? Ati tustoe vita? Eh? Huyu si tunafaa tuue yeye, ati asipigwe.
Naomba.
Huyo Muislamu tunamuendea.
Anajiita nani wa Mwislamu avacha walai na miwani huyo?
Kachu.
Tunamjua na kanzu. Tunajua hapo kwake hapo nyuma hapo hivyo. We come for you. Next is you. Uislamu imekataza hakuna ushoga. Pope alipitisha ushoga kwa kanisa watu waoane.
Watu walikataa hiyo ushoga.
Lakini kwa Uislamu tunajua hakuna ushoga. Hiyo tumekataa peke yake. Hiyo hakuna. Na tukubali. Tukitaka kuua huyu hapa hivi sasa ni halali yetu huyu. Huyu ni halali yetu. Tukitaka kumuua, tutaweza muua tukitaka huyu hapa. No LGBTQ, no LGBTQ. Fuck LGBTQ. Fuck LGBTQ, fuck you. Fuck LGBTQ, fuck you. Fuck you. Lanatullah. Fuck you LGBTQ, fuck you.
Wananchi wameshikwa na ghadhabu, wamekasirika.
Hii ni station gani?
NLS 254.
Tumeamua kuchoma, hatutaki ushoga. Hatutaki ushoga, wanawake tuko, hatuna mabwana, mmetuzaisha na bado unaenda unakula mwingine nyuma, motherfucker. Tumekasiri, tukikupata bado ukitolewa nje tunakupea chai na bado tunakubaka.
Hama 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 hama.
Ama uhame, aidha tukubake ama uhame.
Amebondeni.
Chorea chorea wanaume, chorea chorea wanaume.
Anaacha je vitu kama hivi?
Anaachaje mali safi?
Cheki, hebu angalia vitu. Angalia vitu, angalia vitu ni vulai mzee.
Mali ni safi, mali ni safi. Mali ni bulai bulai, alafu anaenda anakula vitu gani?
Angalia vitu ni vulai. Wewe hakuna vitu gani hizo?
Cheki baka makolo, mulika
Hakuna vitu gani?
Ah, hiyo hapana.
makolo, mulika makolo.
Hiyo hatuwezi kubaliana na hiyo kitu.
Cheki, umati imekasirika.
Hatuwezi.
Umati Kasirika tunachoma. Hatutaki ushoga. Wanaume tu wanapungua, tunashangaa shida ni nini? Kumbe wanaume wanakazwa na nyuma, wanapotea potea. Chorea chorea.